Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo mada yetu ni fupi sana, ni mlolongo katika masuala mazima ya kukumbushana mambo mbalimbali, khairati mbalimbali, ili tuweze kuziendea na kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo biidhnillahi ta'ala, ndugu zangu, tunakuja na mada inayosema fanya mambo manne haya, fanya mambo manne haya, fanya mambo manne haya kwa ajili ya kuikaribisha Ramadhani. Fanya mambo manne haya kwa ajili ya kupokea na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza haya manne ni yepi, na wewe ukaweza kuyafanya ili uingie katika Ramadhani katika hali nzuri, kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba man sama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani imana wahtisaba, hali ya kuwa ameamini na akataraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote ambayo ameyatanguliza. Kwa hiyo leo nataka tuangalie mambo manne ambayo yafanye haya kabla kuingia Ramadhani. Jambo la kwanza kabisa Muislamu ni kuomba dua. Kuomba dua. Muislamu atakiwa uombe dua pindi unapotaka kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ndugu yangu katika imani sio sisi tu, haya waliyafanya wema waliotangulia. Wema waliotangulia kanu yaduuna Allaha sittat ashhuri an yuballighahum Ramadhan, walikuwa wakiomba dua wao miezi 6 kabla hata kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, walikuwa wanaomba dua. Mimi na wewe tuombe dua. Na dua gani tuombe? Omba dua hii ifuatayo inayosema Allahumma ballighna Ramadhana wa a'inna fihi alayhi ala siyami wal qiyama wal qiyami. Narudia, Allahumma ballighna Ramadhana wa a'inna fihi ala siyami wal qiyami. Hii ni dua ambayo Muislamu isome wal qiyami. Ehe, alafu nini? Wa tilawati alqur'ani wa taqabbal minna saliha lil iman lil a'mali. Narudia tena hii dua, unasema Allahumma ballighna Ramadhan, e Mwenyezi Mungu tunakuomba tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa a'inna fihi ala siyami wal qiyami, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utusahilishie ndani yake kufunga, kusimama katika swala za usiku na swala za kawaida za fardhi, wa tilawati alqur'ani, na tuisome na kuisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu tujalie sisi wenye tuwe wenye kuisoma Qur'ani. Watakabal minna saliha lil a'mal, na Mwenyezi Mungu tunakuomba ukubali amali zetu zilizokuwa nzuri. Hii ni dua Muislamu utaisoma kabla kuingia Ramadhani. Jambo la kwanza Muislamu ufanye dua kama walivyofanya wema waliotangulia, walikuwa wanaomba dua kabla kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo la kwanza. Jambo la pili, pindi utakapoona mwezi umeandama, pindi utakapoona mwezi umeandama, basi elekea kibla. Ukishaelekea kibla, soma dua hii, sema Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wasalamat wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Allahumma ahillahu alaina, e Mwenyezi Mungu tunaomba Mwenyezi Mungu tunaomba muandamo wa baraka, muandamo uliotuandamia, muandamo huu wenye baraka, wenye amani, wenye salama. Ni dua ambayo Islamu unaiomba pindi unapoona mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoonekana. Bi maana ukiuona ule mwezi umeandama, basi unasoma dua hii, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wa salamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Hii ni dua ambayo Muislamu utaiomba pindi mwezi muandamo unapouona biidhnillahi taala. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu la kufanya Muislamu ni pale aliyoyafanya sahaba anaitwa Abubakar Siddiqi Kana Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, alikuwa Abubakar Siddiq, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, yukthir min tilawati alquran fi Shaaban, alikuwa anakithirisha sana kuisoma Qur'ani katika mwezi huu wa Shaaban. Bimaana haya ni maandalizi yake ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa anakithirisha sana kuisoma Qur'an. Mimi na wewe Muislamu leo, wallahi ladhim, mwingine maskini Mungu hivi sasa anakereka kabisa, hana furaha, anaona mwezi wa adhabu unakuja. Lakini Abubakar Siddiq yeye katika mwezi wa Shaaban alikuwa anakithirisha na kuisoma sana Qur'ani. Imana maandalizi haya ya mwezi unaokuja ambao ni mwezi wa Ramadhani, ambao ni mwezi wa Qur'ani. Kwa jambo la tatu, Muislamu kipindi hiki basi kithirisha sana kuisoma Qur'ani. Jitahidi sana kuisoma Qur'ani, fanya mtalaa wa sura za Qur'ani, fanya mtalaa sana na kuibeba na kuisoma Qur'ani katika kipindi hiki cha mwezi huu wa Shaabani kuelekea katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la nne, ndugu zangu Muislamu, yaliyokuwa wanayafanya masahaba wa Mtume Muhammad, kanu idha dakhala Ramadhana tarku almajalisa wa aqbalu ala alquran. Walikuwa wanafanya masahaba wa Mtume unapoingia Ramadhani, basi walikuwa naacha yale majalis, makazi yale, vile vikao ambavyo havina maana tena, vile vikazi ambavyo havina maana tena, masahaba walikuwa na viacha. Wa aqbalu ala alquran, na walikuwa wanaielekea sana Qur'an, walikuwa naishambulia sana Qur'an. Kwa maana inapoingia katika mwezi huu tunapoelekea Ramadhani, basi mimi na wewe miongoni katika mambo ya kuyafanya, basi acha vile vikao ambavyo havina maana, acha ile michezo ya kipuuzi. Sasa hivi chukua Qur'ani yako, fanya mtalaa, fanya mazoezi, kwa sababu tunaingia katika mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo haya ni mambo manne ndugu yangu, nenda kayafanya au yafanye kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.